The remote work, eh?
Yeah. Oh, alipata remote.
Ilibidi tutafute a bigger space.
Okay. Oh, so nyote mliamua tu ni remote.
Yeah.
Okay. So yeye pia na assume ni graduate.
Yeah, ni graduate.
Yeah, 'cause
Alisomea hiyo university. But ni graduate na yeye ako side ya human resource na ako na certification ya human resource.
Okay. So 'cause that's another thing ile maybe kuna msee atakuwa akiwatch atakuwa akisema hizi jobs, tuseme if I want a job in accounting, I have to be a graduate. If I want a what, I have to be a graduate. Ama is it a must?
Come again? Come again?
If I want a job, hizi online jobs, yes, kuna mtu atakuwa yes, they exist, but to get them you have to be a graduate. How true is that? You have to have a university degree.
80, 90% true.
Yeah.
Juu maki, unajua wase wanatafuta mse ako qualified na wase wamesoma.
Yeah.
Si kama 90s ati wenye walikuwa watu wako na degrees ni kidogo. Sahii unaenda graduation, kama sisi tukigraduate tulikuwa 10,000.
Oh, okay.
University of Nairobi ikigraduate your time, eh? Okay, si shule yetu pekee, with other schools 10,000. So imagine na graduation ni twice per year.
Yeah.
So na assume hiyo mwaka University of Nairobi ilikuwa na graduates 20,000. Na msee amefanya BComp, eh? Msee amefanya actuarial science, msee amefanya economics, anaweza fanya accounting.
Yeah.
So assume 3,000 out of 10,000 wame come from those three schools.
Yeah.
So umeingia job market watu 3,000. Na hawa wase wanatafuta the best out of the 3,000.
Yeah.
So lazima ukuwe very good. So that's why nasema probability ya ukuwe na degree, it's very high, 90%.
Oh. Okay.
And it's currently I don't, ni mbaya sana juu niliona government wali increase pesa ya university. So means watoto wa matajiri ndio wataingia university.
Yeah. Yeah, kwa hizi universities. Okay.
So sijui itakuwaje. So hiyo poverty gap inaweza endelea kuwa kubwa.
Kuwa, yeah. But internet somehow ni like the great equalizer to some degree. Vile semaga.
Sasa hata kama una degree, kuna hizi technical courses like programming. So like naona wanataka IBM, wanataka sijui Python, uko na hizo skills, so hasa wanaweza pata.
Oh, na hizi kitu kama hiyo IBM, how much are we looking at per hour?
Sija concentrate sana, but they are paid better than us. Yeah.
Oh, okay.
They are paid better.
Kusikile musemaga, unajua the advantage of Kenya is even if you're earning $10 an hour, if you can work for 8 hours a day, that's $80. Eh? $80 right now, a dollar is at least 150 shillings. Eh? So you're talking about 12,000 shillings. 12,000 shillings if you work, is it 20, 12,000 shillings only per day, sindio? If you work 20 days in a month, we are talking about at least 240,000, and this is good money in Kenya.
Yeah.
So I feel like that's the advantage, yeah.
But hii $10 ni ngumu upate kama kampuni iko US ikikulipa $10 per hour.
Those Yeah.
It's very, wana starting 15.
Yeah. So nachiki, that's why tunabonga juu ya like the opportunities, like come say you out there, just look for jobs.
Yeah. Yeah. Yeah.
Maybe you can get that lazy person who wants umfanyie, 'cause hizo pia huwa zile wasiopata watu wengine wawafanyie job.
Kumfanyia. Manze ni tricky, ni tricky. Ni kama venye wase hufanyiwa project za masters.
Yeah.
Then ukienda kudefend unashikwa. Juu haujui huyu msee alifanya research yake aje.
Yeah.
Yeah.
Okay.
So unaweza fanyiwa, ukienda presentation hauna clue kenye kilifanywa. Juu unaulizwa swali unakwama. So atashuku huyu mtu.
Yeah.
Then kuna meetings. So per week lazima umeet twice.
Oh, okay.
Yeah. So unaona sasa uta spend a lot of time kufanyiwa vitu juu lazima ukae na yule msee ujue venye alifanya.
Okay.
Ndio ukienda ile meeting uko ujue uko up to date.
Yeah, ujue. Okay. So, oh, but nini, it's an interesting whatever. It's so for advice yako kwa graduates ni gani? Because I'm sure there's a lot of graduates.
So advice yangu kwa graduate, juu venye nilimaliza university ama college, nilidiscover I had a lot of time, free time. Na ni kitu mtu akiwa university haonangi, ako na free time. So ukiwa pale, just enda kwa Google search, ile kulingana na ile career huko ama ile course unafanya, search those three free certification.
Oh, free certification. Yes.
Hizo.
Yeah.
Juu ana assume ukiwa university hauna do ya kulipa like those $5, eh? So kuna hizo free. Ukiwa free, juu siku hizi hata university mingi ziko na computer lab na ziko na internet inafanya. So fanya.
Maybe kila siku moja uko na one class, morning class, afternoon, spend a few hours kufanya hizo. So maybe after 2 months utapata hiyo certification. Utatoka university na a skill ambayo inatafutwa hapa nje. Yeah. Then pia na usiogope ku volunteer, kufanyia watu kazi bure.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah, because it goes into your CV as experience.
It goes into a CV and then you get, sorry, you get to experience, kupata experience ya kufanya vitu. Juu pia unaweza soma kitu ukae sana, by the time unaingia kwa market umesahau kenye ulisoma.
Yeah. Okay. Oh, yes. But so saizi maybe kuna graduate anatuwatch saizi alafu anashindwa, like, are there jobs out there, like even right now, ama zimeisha?
In Kenya ama kwa dunia?
Hizo hizo online jobs, are they there?
Ziko, ziko. Yeah. Ziko, hata kuna employer wazuri, you apply, then they sponsor you to go there. Wanakutafutia hiyo work permit.
Oh, okay. Yeah, but of course it's
Ni kama sasa ile Kenya wana export nurses. Ni Kenya exports a lot of nurses.
Yeah, Kenya exports a lot of nurses. Yeah.
So nurses is one of the ile career iko na a lot of jobs currently. Juu kama UK nimejua si wawili wameenda. Then auditors pia UK wanatafuta a lot of auditors pia.
Oh, okay. Yeah. But mi unajua naiangalia hata hivi, naiangalia from perspective ya it's better to be hapa.
Ufanyie hapa Kenya.
Unajua kwa nini? Let's say una earn cost of living.
Juu ya nini? Cost of living, yeah.
Yeah, because Kenya, even with $15 an hour, whatever we were talking about, remember, this is comfortable living.
Yeah.
Because $15 an hour, as I said, you're working 8 hours a day.
Yeah. Yeah. Yeah.
That's $120.
Yeah.
That's 18,000 shillings a day. 18,000 shillings a day, let's say you work, vile tumesema 20 days, which of course you'll work more than 20 days. That's 360,000 shillings. This you can live comfortably in Kenya. In America, you might need a second job in Kenya.
Yes. But the problem with Kenyans, ukipata do kama hiyo, unataka kumove area ingine which life is very expensive.
Yeah. Yeah.
Hiyo ndio shida.
Yeah, keep it simple.
So as a young people, keep it true.
Yeah, minimize cost zako.
Zako.
Jipange, nunua vitu kadhaa like accounts and nunua that piece of land, nunua ama vile musemaga accounts za build ocha ka tayari kuna land ocha build, because I feel like internet is going to spread so much that at some point you can also be able to work remotely ukiwa ocha.
Kwanza I was being told Airtel internet in Ocha siku hizi iko poa sana.
Yeah. Oh, okay.
Na ni mtu wa Safaricom alikuwa ananiambia. So inaweza kuwa kweli.
Yeah.